Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Aidha, na swali moja la nyongeza. Kama vile serikali ilivyoona umuhimu wa kuanzisha mahakama kwa mfano za kazi, yani labor courts, au mahakama ya mafisadi, economic crimes courts, au commercial courts, yani mahakama ya biashara, kwa ajili tu ya kutengeneza mazingira wezeshi ya kiuchumi lakini pia ya uwekezaji. Je, serikali haioni sasa ni wakati wa kuanzisha divisheni ya familia, yani family division katika mahakama ambayo itakayoshughulika na masuala ya ndoa, talaka na mirathi ili kuharakisha mashauri haya na kuwaondolea wanyonge adha wanayopata ya kuchelewa kwa mashauri haya katika mfumo wa kawaida wa mahakama, na hasa ukizingatia wanyonge hao ni wajane? Na sisi tunajua kuna legal maxim ambayo inasema justice delayed is justice denied. Yaani haki iliyocheleweshwa ni sawasawa na haki iliyonyimwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab, mbunge viti maalumu kutoka Kigoma kama ifuatavyo. Ushauri wake ni mzuri sana, na chombo hiki ndio chombo chenye kazi ya kutunga sheria. Sheria zote zinatungwa hapa bungeni. Tuseme tu tumepokea wazo lake na tutalipitisha katika mamlaka mbalimbali za kuangalia ile modality ya kuanzisha chombo kama hiki ili tuweze sasa kufikia maamuzi halisi, na naamini wazi bunge lako tukufu litapata nafasi ya kupitia vile vile na kutoa maoni mbalimbali juu ya muundo utakaowezesha kutoa haki kwa makundi husika. Asante.